Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi sio mwongeaji sana, lakini inshallah nasaha mbili tatu tu haitodhuru, na tutachukua dakika chache tu inshallah, kwa sababu tupo kwenye mazingira ya ilmu. Inshallah nitaigusia nasaha ambayo inahusiana na ilmu yenyewe. Ibn Abbas, Abdullah, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni maarufu kwa jina laqab aliyopewa Hibrul Umma. Hibrul Umma, Hibr wanasema ni wino. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia elimu kiasi kwamba mpaka watu wakamtambua kuwa ni Hibrul Umma, ni wino wa umma. Na pia alikuwa ni mufassir maarufu. Lakini ukiangalia alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka takriban 14, 14, 13. Lakini ile talab aliyokuwa nayo ya elimu na ile shauku ya elimu, akaitafuta hiyo elimu kiasi kwamba katika khilafa ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu alikuwa na shura yake, na katika ndani ya hiyo shura walikuwa mabadriyin, sahaba ambao waliokuwepo katika vita vya Badr na masahaba wakubwa wakubwa, na miongoni mwao alikuwa akimkalisha Sayyidina Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, kwa sababu Umar radhiallahu anhu pia naye alitambua elimu yake. Sasa tusicheleweshe, kwa nini alipata hiyo elimu? Alikuwa na sifa gani mpaka akawashinda wenzake? Anasema mimi nilikuwa na sifa hizo mbili, lisanun saul wa qalbun aqul. Lisanun saul, Allah alimjalia, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kwamba alipata ulimi saul anayopenda sana kuuliza uliza. Alikuwa na sifa ya udadisi, sifa ya udadisi. Akipewa swali au akipewa fatwa masala moja, alikuwa anaulizia kwa nini iko hivyo, kwa nini iko hivyo. Sasa hapa wanafunzi mliopo, nyinyi pia mnatakiwa muwe na hiyo sifa ya saul, lisanu saul, muwe na sifa ya udadisi. Kama fatwa ni hivyo, kwa nini ipo hivyo? Dalili gani? Kuna dalili gani nyuma yake? Kwa nini imam huyo amesema hivyo? Lazima uwe unauliza uliza mpaka upate elimu ya kina, sio ile elimu ya juu juu tu. Lazima uwe na elimu ya kina yenye umuk ndani yake. Sasa swali pia ambayo mnauliza lazima iwe ya maana, sio swali ambayo ya upuuzi kabisa, kama wanavyosema katika ghaliban ilikuwa majlis ya Imam Abu Hanifa rahimahullah, na alikuwepo mwanafunzi mmoja, ye alikuwa anakaa kimya kimya, haulizi chochote. Siku moja Imam Abu Hanifa akamuuliza, akamwambia, sijui ilikuwa Imam Abu Hanifa au Imam Muhammad rahimahullah, khair na khair, akamwambia na wewe hebu na wewe uliza, lazima na wewe uulize kitu, huna swali lolote? Kwa hivyo ndani ya ile majlis walikuwa wanazungumzia masaili ya saum na wakati gani unaanza asuhur na saumu, funga inaanza wakati gani na inaishia wakati gani. Khair, huyu jamaa akauliza, huyu mwanafunzi akauliza akasema, je, jua kama halijazama siku ile utafanya nini sasa? Imamu huyu akamjibu, inna sukutaka khairun min sualik, bora ungekaa kimya. Swali gani la upuuzi hiyo? Jua asizame tena, lisizame, hii si tayari kiyama hiyo hapa tayari. Kwa hivyo swali ndio la maana, lisio la upuuzi. So, sifa ya pili qalbun aqul, tunamalizia.
Mke wa shetani kwa nani? Mke wa shetani kwa nani?
Tuwa shetani au sio?
Kuna swali nasema mke wa shetani kwa nani?
Maswali ya puuzi kabisa. Khair, wa qalbun aqul, na moyo ambayo una ufahamu, yenye akili. Hii pia ni sifa aliyokuwa nayo Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhu. Fafahamnaha Suleiman. Amesema nini Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Suleiman? Kwamba tumempa ufahamu, kuwa na hikma, kuwa na wakili, kuwa na akili, kuwa na ufahamu Ambayo inazingatia mambo yote, fahamu ambayo ni pana, hiyo pia jambo muhimu sana. Na hikma kama tulivyosema, hikma pia ni muhimu. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Pia yule mtu ambaye amepewa hikma basi amepewa kheri ambayo inazidi kila kitu. Kwa hivyo tuwe na hizo sifa mbili inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi pia tuwe miongoni mwa ahlul ilm.